Naam, swadakta ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema. Hujambo na karibu kwa habari tulizokuandalia siku hii ya leo. Jina langu ni Muhammad Mwandao na mtangazaji mwenza wa ishara ni Felix Otieno. Karibu. Waumini wa kanisa la Jesus Winners Ministry eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, wanaomba serikali kuingilia kati kupata haki yao baada ya kudai kulaghaiwa na pasta wa kanisa hilo anayefahamika kwa jina Pasta Laban Mwangi. Kulingana na waumini waliopiga ripoti katika kituo cha polisi Likoni, wanadai kuwa pasta huyo amekuwa akiwalaghai maelfu ya pesa kwa jina la kuvunja madhabahu na kuponya magonjwa. Mwanahabari wetu Ridwan Juma aliweza kukita kambi eneo hilo na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Wanawake hawa saba wamejawa na hamaki baada ya kugundua wamwaminie ndiye kumbe siye. Awali wanadai kuwa waumini kindakindaki na wafuasi wa kanisa la Jesus Winners, lakini baada ya kugundua miujiza na ahadi za uponyaji walizoweza kuahidiwa na pasta wao hazifanyi kazi.
Asiende akitumia jina la Mungu na kwenda akinyang'anya watu vitu, akitumia jina la huyu mtoto wa wenyewe. Huyu ni mtoto wa wenyewe aliyosulubiwa kwa ajili yetu. Kwa nini anamtumia kihivyo kumfanyia biashara?
Penina Wamboi, mmoja wa washirika wa kanisa la Pasta Laban Mwangi, anadai fanicha na vyombo vyake vya thamani viliishia mikononi mwa pasta vinavyogharimu takriban shilingi 300,000.
Yenyewe ilikuwa ya 42K, kitanda ilikuwa ya 20, kuna fridge ilikuwa ya 21,000, gas, kuna mtungi wangu na dadangu, tulihama pamoja mimi na dadangu. Pesa ngapi? Sasa mitungi ai, hiyo hata ni hiyo ni kama 300,000 na kitu. Mpaka wa leo ziko kwake, hata tukienda nitakuonyesha hii na hii na hii ni yangu, na mashini nyingine ilikuwa ya bwanangu ya 80,000 ako nayo. Sasa si alituma gari. Sasa hatujui kwenye tunapelekwa, ametafuta tumeongea tutafutie nyumba na ametutafutia. Tukapata kufika vitu zinabwagwa kanisani. Hakuna. Sasa tukabeba vitanda, mattress na kitanda kimoja na vitu za kupikia. Hizo zingine zote tukamwachia. Ukiendea kitu si wewe useme kenye unabeba, ni yeye. Sasa kuna mattress yangu hapo nikasema hii siachi, walikuwa wamekatalia nayo akakataa. Sasa mpaka wa leo ile kitanda wanalalia ni yangu. Vitu zenye wanakalia ni zangu. Drawer yenye wanatumia ni yangu. Nyumba yenyewe hakulipa. Tumekaa after one month mwenye nyumba anatuambia huyu mtu alisema anakuja kulipa halipi. Tukafuata pastor tukamuuliza, si kwani mambo ya nyumba ilisema nini? Akatuambia hata mtoto wake haizi mlipia nyumba. Nikamuuliza pastor, tulikuwa tumeelewana hivyo, ulikuwa na pesa? Akasema hapana, hizi ile pesa hazikutosha. Kwa hivyo muendelee kulipa nyumba. Sasa akatuwekelea hata gharama hatukujua, tulikuwa tushatuma pesa ya self. Tukapata single na hata haijalipwa.
Wengine wamedai kuitishwa viwango mbalimbali vya fedha kulingana na matatizo walionayo, huku wakiahidiwa miujiza, uponyaji na kuvunja madhabahu.
Madhabahu. Tukamwambia si madhabahu basi tuvunje, mtu anatoa kulingana na venye anajihisi anaweza toa. Akasema hapana, haitaki hata sadaka ya mbuzi, inataka sadaka ya ng'ombe, ambapo ng'ombe ni kuanzia 9,000, 10,000. Nikamwambia nisimame na 5,000, akaniambia 5,000 haitawezekana. Nikamuuliza 10, akaniambia 10 ni sawa, lakini ujue kuna 10 ya kuvunja na 10 ya kusimamisha. Kwa hivyo zote ni 20,000, na mpaka utume 10,000 ndio tuanze. Kama sijaona M-Pesa yako hatuwezi tukaanza chochote. Tukatoa 10,000, tukafunga siku 7, akatuambia ako na gari, tukazungushwa, tukazungushwa, tumefunga siku 7 zimeisha, ya 8 imeanza, gari hakuna. Ikabidi tukodishe gari yetu sasa sisi wenyewe, kwa sababu tushasimama na ile 20,000, lazima inabidi mmalizie. Tukakodisha gari 13,000, akasema mafuta. Mafuta ikakuna 12,000, tayari hizo ni 45,000.
Baada ya ahadi za Pasta Laban Mwangi anayejiita nabii mwenye upako kugonga mwamba, waumini walianza kuwa na wasiwasi na mashaka juu ya uponyaji wake.
Wangu na mimi tukaenda tukafika tukarudi, porudi tena tukakusana tena pale kanisani. Wakati wa huyu sasa anasema sasa sukari ndio inaisha kabisa. Tukakusana pale kanisani, mke wake na members ambao walikuwa ni wa kanisa pale, tukashikana mikono tukaomba, akatuambia sasa hii ndio imeisha, mtoto asidungwe tena. Nikafanya hivyo siku ya kwanza, ya pili nikaona ile dalili, nikajua sukari ndio hiyo, nikamwambia. Ikawa sasa imekuwa wazi, ikabidi sasa kudunga mtoto wangu. Sasa nilipoenda kumuuliza, anaambia, akaniuliza kwa sababu nimuuliza mbona imekuwa hivi, moyo umevunjika na nisikia kulia. Akaniuliza, akaniambia kama tunazika watoto wa mabishop wa kwako ndio nini sasa? Akaniambia hii mambo achia Mungu, mali imefikia, achana nayo, mimi nitadili nayo. Mimi nikaachana nayo, nikakaa nikajiuliza nitafanya nini. Nikatulia mimi nikasema haidhu, kwa sababu hii Naamini Mungu. Hai ikafika hapo.
Kwa sasa kina mama hao wamekosa imani na unabii wake na kumtaja kama tapeli anayetumia jina la Mungu na kulifanyia biashara. Ndiposa wanaomba sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Kitu mimi nataka itendeke ni haki tu, si kitu nyingine. Haki itendeke kwa sababu kesho asije akadhulumu mtu mwingine kama mimi mwenye namtafuta uso wa Mungu nipate kuona kwa haki, alafu mtu leo hii anaenda kukurudisha chini kiroho na kukugandamiza.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka Likoni, kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridhiwani Juma.